Unapopita ukakutana na mtu aliye dhaifu, nuru yako, kumbuka maandiko yanasema ni uzima wa watu. Ile nuru inawapa watu uzima. Kwa hiyo hata kama ni dhaifu, anapona kwa kupishana na wewe. Leo nataka tuingie japo kidogo kuangalia kwa habari ya ile nuru, ikiwa ni mwendelezo wa kile kipengele ambacho tumejifunza wakati uliopita kinachosema ufunuo wa ile nuru. Maandiko yanamaanisha nini yanaposema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza? Hii ipo katika Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama umenifuatilia katika kipengele hicho kilichopita, nilielezea siri ya ile nuru ambayo Mungu alisema na iwe nuru. Tukaona kwamba siku ya kwanza alisema na iwe nuru, lakini siku ya nne aliumba mianga akasema na itie nuru. Kwa hiyo tukaona tofauti ya hizo nuru. Tulipoangalia Yohana Mtakatifu akizungumzia habari za hapo mwanzo, kulikuwapo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Alafu baadaye ndo akaendelea kusema kwamba ndiyo hiyo nuru, nayo nuru hiyo ilikuwa ni uzima wa watu. Tukaona kwamba Mungu aliposema na iwe nuru, lile neno lilitoka katika kinywa cha Mungu, ndiyo hii nuru ambayo ni uzima wa watu. Kwa nini anasema nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza? Emfanya jaribio moja wakati wa usiku, ingia ndani kwako, washa taa. Kitu utakachofanikiwa kuona ni nuru ya ile taa. Lakini je, unadhani lile giza limeondoka? Lile giza halijaondoka, isipokuwa nuru ya ile taa ina nguvu kuliko lile giza. Ukitaka kuamini kwamba lile giza lipo, zima taa, utaona lipo hilo. Washa taa, hautaliona. Na hata kama tungekuwa tuna uwezo wa kulibeba giza kwa mikono, tukaenda sehemu ya taa, lile giza halitaonekana mkononi, kwa sababu taa ina nguvu, nuru ya taa ina nguvu. Ndiyo maana nilitangulia kusema asili ya dunia ni giza. Tukaona kwamba Mungu alipoumba mbingu na nchi kulikuwa ukiwa na utupu, lakini pia akasema kwamba na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo asili ya dunia ni giza. Lakini ninaposema giza, sitaki ujenge fikra kwamba ninamzungumzia shetani. Hapana, giza lilikuwepo, isipokuwa shetani amechagua giza. Au kwa maana nyingine ninaweza kusema giza halikuumbwa au halikuwepo ili shetani aje kuishi. No, isipokuwa shetani alichagua giza kwa sababu giza na nuru viko compatible na matendo, vinalinganishwa na matendo. Lakini pia giza na nuru hivyo hivyo ndivyo vina define hukumu, yaani vinatutambulisha hukumu ni nini. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 16 anasema vivyo hivyo Nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sasa umeona, yani ndani ya ile nuru inapokuwa ndani ya mtu, yule mtu anapo release, kuiachia ile nuru mbele za watu, watu wanaona ile nuru kwake kupitia matendo yake mema, kwa sababu matendo mema yamefichwa ndani ya nuru. Tuangalie na Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 8, anasema hivi: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Sasa kumbe, kinyume na hapo, mtu akiwa na matendo mabaya, kinachokuwa kimemtawala ndani yake au yeye mwenyewe anakuwa amekwenda katika giza. Ndiyo maana nikasema shetani alichagua giza kwa sababu ya matendo yake yaliyo maovu. Lakini anamaanisha nini kusema hapo zamani ninyi mlikuwa giza? Hasemi kwamba ndani yenu kulikuwa giza, no, anasema ninyi mlikuwa giza. Hii ina maana gani? Wakati Mungu ameiumba ile nuru ili iwe ni uzima wa watu, Adamu na Eva walikosea. Hawakuenda katika wema wote na haki yote ambayo Mungu aliiweka kwao, kama tulivyosoma hili neno la Waefeso. Wakaenda katika udanganyifu wa yule Ibilisi. Walipoingia katika dhambi, hawakuwa tena nuru, wakawa ni giza. Tangu hapo mwanadamu akawa amekataa nuru, amechagua giza. Na hapo ndipo hukumu iliposhuka, kwa sababu hukumu ni hii. Kulingana na maandiko, tafsiri ya hukumu ni hii. Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa 18 pale anasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Umeanza kupata picha bila shaka. Hii ndio tafsiri ya hukumu. Anasema na hukumu ndiyo hii ya kuwa nuru imekuja, lakini watu wamependa giza kuliko nuru. Adamu na Eva alipotenda matendo maovu, akawa amechagua giza, akawa amependa giza kuliko nuru. Kwa hiyo kama lengo la Mungu ilikuwa Adamu kushaini katika ulimwengu, au kupitia Adamu ile nuru ya Mungu ienee, haikuweza, likajaa giza. Na hilo giza limetawala kwa muda mrefu sana mpaka alipokuja Kristo katika mwili. Hapo simaanishi kwamba hakuwepo, no. Alikuwepo kama nilivyosema, lakini kwa mfumo wa nini? Wa nuru. Ila sasa Adamu alipotenda dhambi alikataa ile nuru, na kwa kuwa alikataa ile nuru, Giza likatawala katika ulimwengu. Kwa maana hiyo ile nuru haikushaini tena. Ndipo Yesu akaja katika mwili kwa nyakati nyingine. Alipokuja katika mwili kwa nyakati nyingine ili kuondoa ule uovu, nao ukaondoka, akatia nuru ndani ya mtu, akatia nuru ndani ya watu. Sasa sisi tuliompokea Kristo, au mtu yeyote aliyempokea Kristo, ndiye nuru, kwa sababu anasema hivi, Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ndiyo maana tulipotazama katika Waefeso anasema kwamba hapo mwanzo ninyi mlikuwa giza, lakini sasa ni nuru. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba baba zetu walipokosea na sisi tukaingia katika yale makosa, hatukuwa tena nuru. Hata kama Mungu alikusudia ile nuru ishaini katika ulimwengu wote, haikushaini kwa sababu tulikuwa giza. Yesu alipotia nuru ndani yetu, leo sasa anatuambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninaweza kukurudisha pale pale niliposema kwamba asili ya dunia ni giza. Sasa anayeshaini sasa nyakati hizi ni Kristo ndani ya nani? Ndani ya mtu. Mimi niliye na Kristo ndiye nuru katika ulimwengu huu. Wewe uliye na Kristo ndiyo nuru katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kumbuka, tunatembea katika ulimwengu ambao ni giza. Nuru ipo kwa sababu yako wewe na mimi, kwa kuwa Kristo yuko ndani. Kwa mfano ule tuliotoa wa taa, ninaweza kusema mimi niliye na Kristo, au wewe ukimpokea Kristo, au wewe uliye na Kristo, unapotembea katika dunia hii, nuru iko ndani yako, wewe ndiye unayeangaza. Sasa hata unapopita katika giza nene la yule adui, sizungumzii giza la kutazama kwa macho, giza nene la yule adui, wewe unakuwa ni nuru, unashine. Unapopita ukakutana na mtu aliye dhaifu, nuru yako, kumbuka maandiko yanasema ni uzima wa watu. Ile nuru inawapa watu uzima. Kwa hiyo hata kama ni dhaifu, anapona kwa kupishana na wewe. Sijui kama ninaeleweka vizuri hapa. Ukiwa ndani ya nuru, wachawi hawawezi kukuchezea. Watakufuatilia kwa sababu ni desturi yao, lakini hawatakupata, hawawezi kukugusa kwa sababu wao mambo yao ni ya gizani. Lakini wewe unapopita katika lile giza, maandiko yanatuambia kwamba giza halikuiweza nuru hiyo. Nuru ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ile nuru ya Kristo, giza la waovu, wachawi, kila aina ya uovu hautakuweza. Badala yake utatembea kama mfalme, unalinga, unadunda kama mfalme, kwa sababu wewe ni nuru katika dunia hii. Kikubwa kinachotuzuia ni kwamba mtu anachagua giza, na hapo ndipo penye hukumu. Ninaweza kusema hivi, kuna ushindani kati ya Mungu na Shetani, lakini hawa wote wanapotutazama wanatutazama kwa jinsi ya roho, hali zetu jinsi zilivyo.
Shetani anaweza akamtambua kuwa huyu ni wake, kwa sababu akimwangalia atamuona kuwa yuko katika giza, au atamuona kuwa ni giza. Kwa sababu gani? Ya matendo yake. Tumeangalia kwamba giza na nuru ni compatible na matendo. Matendo yake yatamtambulisha kwamba huyu mtu anaenda gizani, na shetani atajivunia huyu kuwa ni mali yake. Ndiyo maana shetani huwa anadai akishitaki mbele za Mungu. Lakini Kristo pia au Mungu anatutazama na kututambua kwamba sisi ni wake kwa ile nuru, lakini pia kwa kuyatazama yale matendo yetu mema. Sasa sio kila matendo mema yanamfanya mtu kuwa katika nuru, no, isipokuwa kwanza umempokea Kristo, alafu ndipo ile nuru ya uzima inashine ndani yako. Maana kama tukisema kila matendo mema yanamfanya mtu kwenda nuruni, mbona wapo wengi wanatenda matendo mema? Wapo matajiri wanasaidia masikini, lakini mwisho wao ni upotevuni. Wapo wengi tu wanafanya mambo mema, lakini mwisho wao ni upotevuni. Kwa sababu gani? Ile nuru haikutoka kwa Kristo. Waliyetenda matendo mema kwa sababu wanavyo, ila sio kwa imani. Maandiko yanasema hivi, na kila tendo lisipotoka katika imani ni dhambi. Ni dhahiri kwamba anayazungumzia matendo mema, kwa sababu matendo mabaya moja kwa moja tunajua ni dhambi. Lakini anaposema hivyo anamaanisha kwamba lile lile tendo jema unalolitenda lisipotoka katika imani ya Kristo linakuwa ni dhambi, linakufanya wewe uingie katika giza na unatembea katika giza. Ushirikina umetawala kwa nyakati hizi. Mtu anaona ni afadhali aende kwa waganga ili ajipatie faida. Ukahaba, uzinzi, mpaka kanisani uko radhi kuzini, alafu unajisamehe kwa sababu unazini na viongozi wa kanisa. Wizi unafanyika na watu wanajisamehe wakiona kwamba wanatenda mema, lakini ukikutana nao njiani wameokoka. Tabia hiyo humdanganyi mtu, unajidanganya mwenyewe na kujipeleka jehanamu mwenyewe. Usishangae kuona watu wengi au hata wewe unayenisikiliza, mapepo yanakusumbua, yanakugaragaza, magonjwa yanakusumbua, uovu unakusumbua wa kila aina. Rudi kwanza, fikiria matendo unayoyatenda. Hayo matendo yanakufanya wewe uwe gizani, na unapokuwa gizani ni halali ya shetani. Hata uombe kwa jinsi gani, Mungu hawezi kukusikia kwa sababu umechagua wewe mwenyewe giza. Umechagua kuwa mali ya shetani kwa kuyatenda matendo maovu, kwa kutenda dhambi, kwa kufanya uzinzi, kwa kufanya ushirikina, kwa kufanya uchawi, kwa kusengenya, kwa kuiba, kwa kufanya kila aina ya uovu. Kwani tumeona ya kwamba mtu anayeyatenda mambo maovu amechagua giza. Okay, ni wakati gani sasa mtu anahukumiwa? Usipokuwa aware na hili, utaendelea kutenda dhambi. Ila nikuambie wazi, hukumu inashuka siku ile, immediately, pale pale mtu anapotenda uovu. Usitegemee kwamba uovu unaofanya sasa hukumu yake ni siku ya mwisho. Hapana, sivyo. Siku ya mwisho ni kudhihirishwa Matendo yako yatadhihirishwa na kuwa wazi kwamba wewe ulitenda 1, 2, 3, kwa hiyo unastahili kwenda huku. Ila hukumu inatokea pale unapotenda dhambi immediately. Ndio maana tumeona maandiko yanatuambia kwamba na hii ndio hukumu, watu wamekataa nuru, wamechagua giza. Kwa hiyo siku ile unachagua matendo ya giza, siku ile unazini, siku ile unaiba, siku ile unafanya uasherati, siku ile unafanya ukahaba, siku ile unasengenya, ndio siku hiyo unahukumiwa. Siku ya mwisho kama hujatubu, siku ya mwisho inadhihirishwa katika ile hukumu ya mwisho kwamba ulifanya 1, 2, 3, wewe ni wa jehanamu. Usizanie kwamba pale Mungu ndio atatoa maamuzi. Hapana, Mungu hatoi maamuzi siku ya mwisho. Siku ya mwisho vinasomwa tu vitabu kukwambia wewe ulifanya 1, 2, 3, wewe ni ushakuwekea huku, wewe ni wa jehanamu. Ndio maana hata tunaposema wokovu ni sasa, msipinge ninyi mnaopinga. Watu wanasema kuokoka ni siku ya mwisho. Hakuna kitu kama hicho. Ngoja nikupe mfano mzuri, utanielewa. Tuchukulie kwamba mimi nimegundua katika duka unalofanya biashara kumetegwa bomu. Hilo bomu litalipuka kesho kutwa. Kwa utaalamu nilionao mimi nikakwambia leo, ndugu, usiende dukani kesho kutwa kwa sababu kuna bomu limetegwa litalipuka, unaweza ukafa. Je, nitakuwa nimekuokoa siku ile au nimekuokoa leo ninapokuambia? Bila shaka nitakuwa nimekuokoa saa hizi, kwa sababu saa hizi ndo ninakufungua na kukwambia kilichopo. Kwa hiyo hata kama wewe utaenda kutegua, utaita watu wakategue, au hautaenda siku hiyo, ina maana utakuwa umepona na ule mlipuko, umepona na kifo. Lakini siku niliyokuponya sio siku ile, ni leo ninapokuambia hizi habari. Sasa hata kwa habari za Kristo tunajua kwamba hukumu ya jehanamu inakuja. Ninapokuambia habari za Yesu leo, ukazipokea leo, umeupata wokovu leo. Sio siku ile ya hukumu ndio utaokoka na ile hukumu, no. Umepata wokovu leo wa kukuponya wewe katika ile hukumu inayokuja. Na hivi ndivyo Yohana Mbatizaji anasema, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Wanaikimbia saizi kwa sababu wanajua itakuja baadaye. Wanaopokea wokovu wanaenda kwa Yohana ili kutubu na kubatizwa kwa sababu wanajua hasira inakuja. So siku ile wanapokwenda kutubu na kuungama na kupokea wokovu, ndio siku waliyojiokoa na ile hasira inayokuja. Usizubae kusema hukumu ni siku ya mwisho. Ipo hivi, hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu. Ukisema unatenda uovu leo, ukitegemea kwamba hukumu ni siku ya mwisho, au ukasema kwamba nitatubu kesho au kesho kutwa, kwa yale makanisa ambayo yana taratibu za kwenda kuungama kila siku, unatenda leo dhambi ukisema ya kwamba nitakwenda nitaungama, unajidanganya. Haujui hatua mbili au tatu nini kitakukuta. Kikikukuta kifo na dhambi umekwenda. Kikukukuta kifo na uchawi umekwenda. Ikikukuta ajali na dhambi umekwenda. Sasa hapo ndipo unaweza ukang'amua kwamba siku unapompokea Kristo umeupata wokovu, na siku unapotenda dhambi ndio siku umehukumiwa. Sikiliza wewe mwanadamu, neno hili limekuja kwako kwa wakati sahihi na wakati special maalum. Toka gizani ingia nuruni sasa upate kuangaza. Na hivi ndivyo nabii Isaya anatuambia.
Isaya 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Pokea utukufu wa Bwana ukuzukie ndani yako. Toka katika uasherati, kwa kuwa uasherati uko gizani. Toka katika uzinzi, kwa kuwa uzinzi ni gizani. Toka katika uchawi, kwa kuwa uchawi ni gizani. Toka katika ushirikina, kwa kuwa ushirikina ni gizani. Ili utubu dhambi, Yesu akae ndani yako, uangaze, kwa kuwa nuru imekuzukia. Usibaki katika giza. Yesu atakapokuja atawatambua walio wake kwa kuitazama nuru yake aliyoiacha hapa duniani. Kama haujaipokea hiyo, huendi, utatupwa jehanamu. Naam, niishie hapo. Kwa majina ninaitwa Heri Atupele, mwinjilisti. Namba yangu ni 0719983097. Mjue Mungu Media Mission. Unapopata klipu yoyote ya Mjue Mungu au hata hii klipu, ninakusihi uitume kwa wengine ili wote wapate kujifunza, wote wapate kumjua Mungu, huenda wengi wakaponywa. Mungu akubariki. Amen.